Ngoja nikusaidie kumwelewa Magufuli. Imeandikwa na Noel Nguzo. Jina langu naitwa Ali G Dex. Hii nchi ni tajiri. Hii nchi ni tajiri sana. Ni maneno yanayorudiwa rudiwa sana kutamkwa kwa lafudhi ya Kisukuma kwenye kinywa cha huyu Mtanzania mzaliwa wa Chato. Nafahamu wengi, baadhi tunaamini na wachache tupo katikati ya kuamini na kukataa, kwa sababu wazungu wanasema Tanzania ni kapuku pangu pakavu, halafu huyu jamaa anasema hii nchi tajiri. Sikiliza wewe, ipo hivi. Mtazamo wa Ngosha kuhusu hii ardhi ya Nyerere upo kwenye dhana iliyozungumzwa na Walter Rodney kwenye kitabu chake cha How Europe Underdeveloped Africa. Mle ndani jamaa Walter anasema katika vitu ambavyo Afrika tunathibitisha ujinga wetu ni pamoja na kuwaachia wazungu kupitia taasisi zao kututungia fomula za kuamua nani aitwe masikini na nani aitwe tajiri. Wengi tu kutabasamu tabasamu baada ya kuambiwa na wazungu tumevuka mstari wa kuitwa nchi zenye uchumi wa chini na sasa uchumi wa kati. Ikiwa hivyo, Mkulu wa Ndimba anaamini sisi ni matajiri kitambo tu kwa kupitia ufafanuzi wa mawazo wa Walter Rodney. Walter Rodney anasema kuweka fomula ya kutafuta pato la taifa, yani GDP, ni ulaghai. Kwenye GDP nchi inapaswa kuchukua mapato yake yote halafu igawanye kwa idadi ya watu wake. Kwa mujibu wa Walter Rodney anasema ulimwengu wa kisasa haupaswi kupima uwezo wa nchi kiuchumi kwa fomula za aina hii. Anasema kinachopaswa kutafutwa ni utajiri wa taifa, sio pato la taifa, ambapo fomula sahihi ni kuchukua rasilimali za nchi ugawanye kwa idadi ya watu. Ni kuchukua rasilimali zote za Tanzania kama mito, maji, madini, ardhi, milima na kadhalika, ugawanye kwa idadi ya Watanzania milioni 60 na kuendelea. Na kwa Marekani napo ndio hivyo hivyo, na ugawanye kwa idadi ya watu milioni 300 iliyonayo. Ukifanya hivyo utagundua kumbe sisi sio masikini. Ukipanda mchicha halafu yakaota maharage, kwa lugha yao wanaita paradox. Na tukitumia kanuni iliyopendekezwa na Walter Rodney, kuna paradox ya Afrika ya Kusini kuuza zaidi Tanzanite wakati haitoki kwao. Ni paradox Marekani kuwa na hifadhi ya mafuta mengi kuliko Libya. Ndio ugomvi wa Magufuli na hawa jamaa unapoanzia. Kinacho stimulate na kuexercise uchumi wa nchi ni rasilimali zake za asili, kwa maana ya mito, madini, watu, ardhi, bahari, maziwa, mito na kadhalika. Hizi ndizo zinazozaa shughuli za wananchi, hatimaye kipato chao kupatikana. Historia inaonyesha Afrika tumeibiwa utamaduni wetu, tukaibiwa na mali, sasa tunaelekea kuibiwa akili zetu kwa hizi fomula zao za nani aitwe tajiri na nani aitwe masikini. Huwizi wa namna hii ndio sababu ya kumsumbua mzee Mugabe. Hawa wa Zimbabwe wameanza kuwasumbua wazungu tangu miaka 1500 baada ya Yesu, kabla ya kupewa hili jina la Zimbabwe mwaka 1980. Kuna mzungu mmoja wa Kijerumani anaitwa Karl Mauch mwaka 1871 akaenda Zimbabwe kufanya kinachoitwa utafiti, halafu akaja na majibu, amegundua wa Zimbabwe sio wa Afrika. Kisa Zimbabwe kwenye miaka hiyo niliyoitaja, kulikuwa na watu wenye akili nyingi toka kwenye koo za Nemwana, Charumba, Karanga na Mugabe, walioweza hata kutengeneza sumenti ya kujengea nyumba wakati wazungu hawana. Hata maendeleo ya Misri wakayachafua katika maelezo ya kihistoria. Wanadai kila kilichofanyika Misri kiliibiwa kwao, wakati Misri tangu zamani kulikuwa na Mwafrika mweusi mmoja, Kush, akiwa mfalme wa miaka 5000 kabla ya Yesu. Alifanya mambo mengi makubwa hatari. Ni huyu ndiye aliyetumia maji ya huo mto unaoanzia Usukumani kuleta mapinduzi ya kilimo Misri kitambo hiko kabla ya kumvamia, na mwaka 1950 kabla Kristo. Mambo ni mengi, muda mchache. Tutakupa tena miaka 5, lakini usikubali kulegeza.
Hawa watu miaka 90 walimtia presha marehemu Mzee Kifimbo kupitia gavana wake Mzee Mtei, mpaka mzee wetu alitamani alichotamani. Sema sentensi hii kwa sauti huku ukijipigapiga ngumi kifuani hapo ulipo. Magufuli mitano tena. Halafu anza kutembea kama jogoo aliyeshiba vizuri. Hatumchagui Magufuli kwa sababu ya flyover za Ubungo peke yake. Achana na miradi ya Standard Gauge na bwawa la Nyerere na megawatt zaidi ya 2000 za umeme itakayozalishwa. Tutamchagua kwa sababu ukiacha nidhamu ya kiutendaji ya serikali aliyoirudisha, lakini ameweza kuthaminisha taifa letu mbele ya mataifa mengine duniani. Ni kupitia ile misimamo yake. Imeandikwa na Noel Nguzo. Jina langu naitwa Ali G Dex.